Naitwa Abdalla Ali Timbaye, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kimwani katika kata hii ya Zingiziwa. Kipekee nitoe shukrani za dhati kabisa kwa wananchi wenzangu wakazi wa mtaa wa Kimwani kwa namna ya mwitikio na ushirikiano ambao tunaendelea nao, na huu ni mwendelezo ambao wako nao miaka yote. Tukio la leo kipekee lilikuwa ni tukio la dharura sana, lakini lilikuwa ni tukio la muhimu sana, na kwa haraka haraka kuweza kuwapata wananchi ilikuwa ni changamoto, lakini kwa ushirikiano mzuri na maisha ambayo tunaishi na wananchi wetu wameweza kufika wananchi zaidi ya 100 kwa muda ule ambao wamehitajika kufika katika lile eneo la mkutano. Kwa hiyo hii inaonyesha ni namna gani wananchi hawa wana upendo na sisi viongozi wao, wanatusikiliza, lakini pia wanatii sisi viongozi wao katika namna ya kawaida ambavyo tunavyoendelea na maisha katika mtaa huu. Na sisi tuseme hatuna cha kuwalipa, mlipaji mkuu ni Mwenyezi Mungu, lakini sisi kikubwa tulichokuwa nacho ni kuendelea kuwahudumia. Tunawaahidi tu kuwahudumia kwa namna yoyote ile, iwe usiku, mchana, mvua au jua, tutakuwa nao pamoja kwenye furaha, kwenye shida, tutaendelea kuwa nao pamoja, ili na sisi iwe ni sehemu ya kurudisha fadhila kwa utiifu na unyenyekevu ambao wanaotufanyia, kwa sababu wanatuheshimisha sana mbele ya viongozi mbalimbali ambao wanakuja katika mtaa huu wa Kimwani. Lakini niseme hii sisi ni kawaida yetu kwa wananchi wa mtaa wa Kimwani kuwa na mwitikio mkubwa. Hata kwenye mikutano yetu ya wananchi imekuwa inaleta tija sana na kuwa na viwango vya hali ya juu kwa mahudhurio ya watu kujitokeza kwenye mikutano, na wana imani na sisi. Kwa hiyo na sisi tunaahidi kuwa tunaahidi kuwatumikia kwa namna yoyote ile ili tuweze kufanikisha na tuweze kufika salama tunakokusudia kwenda. Lakini kubwa ni kuwashughulikia katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo, kuwahudumia katika shughuli za kimaendeleo kama ambavyo ofisi ya serikali ya mtaa tumekuwa na mipango kazi yetu kila mwaka ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kimaendeleo pamoja na kutatua changamoto mbalimbali. Kwa mfano kama sasa tuko na zoezi la utatuzi wa changamoto ya barabara maeneo ya kwa Mzee Rulo, tunashirikisha wananchi na mwitikio ni mzuri, tunaendelea na taratibu hizo. Hivyo tuko pamoja na wananchi wetu, lakini sisi viongozi bado tuko madarakani mpaka pale taratibu za serikali zitakapokuwa zimetangazwa rasmi na sisi tutakapokuwa tumepata taarifa ya kutoka. Kwa hiyo wananchi tuwaeleze tu kwamba waendelee kuja ofisini kupata huduma na wasishiriki au kushika maneno ambayo yanavumishwa na watu juu ya viongozi wa serikali ya mtaa. Sasa hawapo, wameshatoka, wamemaliza muda, muda utaisha na lazima utafika, utaisha, kwa sababu nchi inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Ikifika sheria, uchaguzi umefika, tutaendelea kukaa pembeni, tutafanya taratibu za uchaguzi. Tukibahatisha kufanikisha zoezi la uchaguzi, tukirudi basi tutaendelea tena na huduma za wananchi. Na mimi na imani kubwa sana na wananchi wa mtaa wa Kimwani kwamba tutaendelea kuendelea zoezi la uchaguzi na tutashinda, tutarudi madarakani, kwa sababu hakuna baya ambalo sisi tumeweza kuwatendea. Kwa hiyo niwaombe na wale ambao wanasambaza vitu ambavyo havina uhakika, maneno ambayo hayana usahihi, wafate taratibu. Kama kuna jambo hawajalielewa, wafike sehemu husika waweze kuuliza, watapewa maelekezo ya hilo jambo na watapata majibu ambayo ni sahihi kutoka kwa watu sahihi. Usisikie tu neno ukalishika, kama ambavyo tunavyoyasikia maneno ambayo yanazagaa katika mitaa. Kwa hiyo nilikuwa naomba nitoe rai kwa wananchi wenzangu na niombe tu tuendelee kuwa na ushirikiano mzuri. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asanteni ndugu watazamaji wa Wakunze Online TV kwa kuchukua muda wenu kuitazama chaneli yetu. Leo tumeweza kuona jinsi gani viongozi wetu wa jeshi la polisi wanasimamia usalama kwa ajili ya taifa letu na vipi wananchi wameshauriwa kuishi na jamii yao. Hakika leo tumepata ukweli wa mambo yote ambayo yalikuwa yanaendelea katika mitaa yetu. Karibu Wakunze Online TV upate habari zenye uhakika na changamoto zote ambazo zinakabili wananchi zitatatuliwa hapa. Pia usisahau kusubscribe channel yetu ili kupata habari zaidi. Asanteni sana na karibuni sana.